And worship makofi mazuri wakati ambapo unapoketi. Amen. Amen. We give God all the glory. Tungetaka ya kwamba tukiwa tumesimama hivyo tufungue in the book of Mark chapter 5, Mark chapter 5 verses 21, 22 and 23 and also 24. 21 to 24. Hizo zingine tutaendelea baadaye. Weka King James Version, New King James Version. Wale ambao naona nje waweza wakaingia ili tuweze kusoma pamoja. Amen. Hebu na tukaweze kusoma. Now when Jesus, tusome sote pamoja. 1, 2, 3. Now when Jesus had crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, "My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live." 24. So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Praise be to the name of the living God. Tuweza tukaketi, unapopatia your neighbor at least, msalimie vizuri, mwambie you are singled out. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. My message today is entitled Singled but Barricaded. Bwana Yesu asifiwe sana. Singled but barricaded. Mwalimu wangu wa Kizungu aliniambia badala ya barrier, kwa wakati ambapo unaweka nini, unaweka to be barricaded. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwekewa mitego, barriers, barriers for against your miracle. So singled out but barricaded for your visitation. Amen. Tunashukuru Bwana, tunatukuza Bwana. Wale ambao ni wageni, naitwa Reverend Elijah Githaiga. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa when I was a boy in secondary school around 30 years ago. Na nashukuru Bwana because the Lord has saved me, has really sustained me. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya kunionekania na kunisimamisha imara katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo karibuni sana. Niliweza kuokolewa wakati ambapo nilikuwa almost inaitwaje ile tunaitaka kirira ile ya Catholic, lakini kuingia form 1 nikadanganywa na kijana ingine tuingie CU. Kuingia CU nikasema na nafikiri hii kule hatujawahi itwa otako ya kuokoka, lakini hebu niende pale. So nikaenda and the rest is history. So nikajikuta ya kwamba nimeingia sasa kanisa kirasmi, kanisa ya baba na mama ya Independent Church. Lakini wakati huo ndio kulikuwa na vita vya kikanisa vya uongozi, and I thought ya kwamba hapo ndipo maisha tosha, lakini nikaendelea until wakati nilikuja Nairobi back in the year 1996. So nikajikuta ya kwamba sasa nimehama na nimeingia CMF, mahali ambapo nimeoa, nimefanyika youth pastor, nimefanyika sasa mchungaji, na sasa niko hapa. Amen. Ninampatiana ushuhuda kwa sababu ya wageni, wasishindwe naye huyu ametoka wapi. Amen. Now Mark chapter 5 verses 21 to 43 inaongea concerning a great leader called Jairus. Now that's why my topic is singled out but barricaded. Kuonyesha ya kwamba waweza kuwa Yesu ameweza kukutazama na amekuonyesha ni wakati wa kukutembelea, lakini ukute ya kwamba badala ya kukutembelea kuna mitego mingi, kuna barriers mingi ambazo shetani amejaribu kukuwekea kwa safari yako, Kwa njia yako. Lakini ningetaka kukuambia ya kwamba a number of us have been barricaded by so many situations. A number of us wametoka mahali ambapo maybe the family patterns zimeweza kutuzungukia, zimeweza kutuzuilia. Wengine unakuta ya kwamba yes, kuna unabii ulitoka ukasemekana ya kwamba utakuwa mtu mkubwa sana, lakini unakuta ya kwamba there are family patterns in your life that has barricaded you, zimeweza kukuzuilia. Wengine ni kwa sababu ya evil doors, milango mibaya ambayo imeweza kusimama mbele zako. And that's why the Bible says that there is an open door before you, but there are many adversaries. Praise be to the name of the living God. Na kwa hivyo ninaamini katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo there are those barricades, there are those barriers, kuna vizuizi ambazo zimewekwa mbele zetu, lakini nashukuru Bwana kwa sababu hizi vizuizi zitaondoka katika jina la Yesu Kristo. In the morning tuliweza kuhubiriwa very very powerfully by Pastor Liz, na tukaambiwa ikiwa Mungu alikumbuka mama ambaye anaitwa Hagar na alikuwa mjakazi, ama Hagai na alikuwa mjakazi, na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na wewe ambaye umeokoka, na wewe ambaye umejazwa na Roho, na wewe ambaye unaendaga kanisa, na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana, because our God is a respecter or is not a respecter of no man, of any man. Bwana Yesu asifiwe sana. And so today you are a candidate for visitation. Hata kama tumebakisha siku hii peke yake ili tufike another new month, the month of November has been a month of divine visitation. Na ninaamini katika jina la Yesu, hata kama itafika saa 6 na dakika 59 na sekunde 59, I still believe in the name of Jesus. I am a candidate for visitation in the name of Jesus, because it is not too late before God. Praise be to the name of the living God. Na wale ambao wametembelewa na Mungu, tunasema ya kwamba it's not yet over. I am still expecting for more visitation because the Lord Almighty is on my side. Praise be to the name of the living God. And I believe in the name of Jesus Christ, the Lord who started a good work in your life, he will accomplish it. Shalabaganda. In the name of Jesus Christ, he is going to accomplish everything that he has started in Jesus' name. Praise be to the name of the living God. And so I believe in the name of Jesus. This is the day. Turn to your neighbor, tell your neighbor, this is your day for your divine visitation. Irrespective of the barriers, there is still hope in the name of Jesus. Praise be to the name of the living God. So Jesus Christ now aliweza kuweza kutembea katika hiki kijiji, amevuka na merikebu na ameweza kwenda. Na wakati ameenda, kuna watu ambao wamesikia. Tumesikia Yesu anabadilisha mpaka maji inakuwa divai. Tumeona kwamba ameweza kuponya mzee ambaye alikuwa ako na mapepo mingi sana. Tumeweza kusikia mambo haya na yale mengine, na kwa hivyo even a ruler is like equivalent to a bishop, ameweza kuona ya kwamba Jesus is performing miracles, na hata yeye anasema ya kwamba when you are passing through the others, hata mimi nami nimeweza kujitokeza. Praise be to the name of the living God. I believe in the name of Jesus Christ. Hata mimi siwezi nikaachwa when Jesus is visiting his people. And this week I was telling God, Mungu, nimesikia unatembelea wengine. That was last week but one. I was telling God this month of November haitaweza kuisha kabla sijakuona in any way. Yeah, praise be to the name of the living God. And so I wake up in the morning, nikakuja hapa kwa ibada on Saturday morning, nikaweza kuja mapema by saa 11 tukaanza maombi, na wakati tulipokuwa tunaomba, I was waiting a certain lady na familia yao niweze kuwaombea. Na wakati ambapo tumekuwa pale, akaona laptop yangu ilikuwa imeshakaa, imekaa kana kwamba imeumwa pande hii na pande hii ingine. Unajua wakati ambapo wageni wamekuja, wengi wetu wanafishaga mpaka wanaomba viti wanaweka pale ili kuentertain the visitors, lakini usiogope ushi yako, wekelea mambo kwa meza vile mambo ilivyo. So kwa hivyo akaweza kutembea, laptop nimeweka pale. By the time tunamalizia, she allowed the family members watoke. Akatuacha na mke wangu, akatuuliza ya kwamba, "I'm sorry to ask this, mchungaji, lakini is this your laptop?"
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniuliza, "Is this your laptop?" Nikamwambia, "Eh, ndio laptop yangu." Akasema kwamba na vile inakaa mzee. Akasema, "By Tuesday next week ninatuma mtu alete laptop." Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba na vile kasimu nilikuwa nimekafisha, I wish zote mbili niliwekelea kwa meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali wakati ambapo Yesu unajua ako karibu kutembea, wekelea vitu zote kwa meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifishe kitu chochote. So kwa hivyo I got my visitation ya laptop, lakini simu iko pale ikiwa ime crack crack. Nikaambia Mungu ya kwamba umenitembelea kwa njia moja, I'm still waiting for the other ways in Jesus name. And even today I declare in the name of Jesus, this is your day in Jesus' holy and mighty name. Kabla hii siku haijaisha, just believe in the name of Jesus. Maybe you came wakati umeshushika, wakati you are downtrodden, wakati ambapo unasikia kana kwamba umefika mwisho, lakini nakwambia kwamba haujafika mwisho, uko karibu. Hata kama dunia inasema umefika mwisho, wewe haujafika mwisho. Kabla Yesu hajasema imekwisha, bado haijakwisha, bado inaendelea, bado naendelea kungojea Bwana. Najua huyu Mungu hacheleagwi, anakuja wakati unaofaa, wakati unapostahili, katika jina la Yesu. And I believe ya kwamba this is my day. I am also a candidate for his visitation in the name of Jesus. I believe in the name of Jesus. Hata kama hausemi amen pande hiyo, nasema ya kwamba I am a candidate for his visitation in the name of Jesus. I am encouraging myself even in the morning. Hata kama haitafika saa 6 na dakika 59 na sekunde 59, I am encouraging my heart and telling myself, Githaiga ni ũgũcererwo, utatembelewa katika jina la Yesu, kwa sababu bado hatujafika kesho Disemba 1 tuanze mwezi ingine. I still believe there is visitation in Jesus' holy and mighty name. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. And so now Jairus naye ameweza kukuja na ameweza kusikia Yesu ambaye anatenda miujiza, na wakati ambapo amesikia ameweza kuja, amepiga magoti. I wish naweza nikapiga magoti. Unajua wakati ambapo tumeanza kuwa na public opinion, kupiga magoti ovyo ovyo inakuwa ni shida sana, chairman. And I believe, hallelujah. So kwa hivyo huyu jamaa akapiga magoti mbele za Yesu, akambembeleza, akamwambia Yesu, naomba ya kwamba ukaweze kunitembelea. Na wakati Yesu aliposikia akaweza kusema ndio. Glory be to the name of the living God. Hakuna kitu mzuri kama kuambiwa na Yesu, nimekubali kukutembelea. Kwa hivyo Yesu jamaa akafikiria kwamba mtoto wangu niliyeacha akiwa mgonjwa sasa amepona kwa sababu Yesu amesema. Hallelujah. Na weki ndivyo ambavyo tulivyo. Wengine tulipata a promise, wengine tulipata even a prophecy ya kwamba tutatembelewa na mambo makubwa itafanyika, na kwa hivyo tukagojea na tukasema it is over, this is our time, this is our time for visitation. But let me tell you, before the visitation there are some barricades and we have to overcome them in Jesus name. And we are telling everybody by the name of the living God, we are bringing them down in the name of Jesus. Na tunakataa kuzuiliwa. Tulizuiliwa jana, lakini sasa tunasema enough is enough. Hatutakubali kuzuiliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Watu wametucheka kwa sababu tulizuiliwa, lakini today tuna declare katika jina la Yesu Kristo, today it is 30th of November 2025. It is not 29, it is not 2024. Today it is a new day and it is my day in the name of Jesus. I am smiling by faith, believing and trusting in the name of the living God that the Lord who called me, he has a purpose for my life. The Lord who called me, he has a purpose for Shata Karabaganda. I may not have everything, but I have something today. I have my mouth, I have my heart. I am Still believing in the name of Jesus that the Lord is coming. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na kana kwamba alisema anakuja mwezi huu wa divine visitation, najua ya kwamba atakuja. Hata kama amekaa kidogo, najua anakuja. Hata kama amekaa kidogo, najua yuko safarini. Hata kama anatembea pole pole, najua ya kwamba pole pole ndio mwendo katika jina la Yesu. Glory be to the name of the living God. Ninaamini I'm speaking to somebody this morning, and I believe in the name of Jesus. Whatever that was your barrier, it is coming to an end today in Jesus' holy and mighty name. Because when Jesus is on the throne, every devil must bow, every demon must quit, every spirit must get away in the name of Jesus. Because Jesus is here. Jesus is ready to touch you. Jesus is ready to touch your family. Jesus is ready to touch your business. Jesus is ready to touch your employment. And when he touches your life, your life shall never be the same again. In Jesus' name. Hallelujah. Praise be to the name of the living God.
I'm trying to be disciplined. Makayanda.
Bwana Yesu asifiwe sana. I wish I can have somebody mkubwa na anaweza kupiga makoti hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tell your neighbor this is your day. Mwambie hii ndio siku yako. Hata kama kulikuwa na vizuizi, today I believe in the name of Jesus ya kwamba Yesu anapita, na ikiwa anapita hawezi akani, afadhali nishuherere nguo yake kama mama aliyekuwa na the issue of blood until nipate kitu yangu. Sitaweza kumwashiria leo ni 30th, afadhali ni hang na nguo yake mpaka ya kwamba aweze kuashiria kitu. Hata kama hakuwa ready kunibariki, nitajibarikisha cha nguvu kwa sababu nitakatalia kwake, nitaning'inia kwa nguo yake mpaka aashirie baraka. Ni ashila baganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, I believe in the name of Jesus. Afadhali nifanye kama Ibrahimu, niwaalike nyote kwangu sasa mkule alafu munibariki kama vile Ibrahimu alifanya. Ni lazima kufanyike kitu leo katika jina la Yesu Kristo. And I believe in the name of God. Ni lazima kufanyike kitu. Siku zingine hakukufanyika, lakini naamini kwa jina la Yesu ni lazima kutafanyika kitu katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima mambo yote iname kwa sababu Yesu ako kwa upande wangu, na ikiwa Yesu ako kwa upande wangu, hakuna shaitani ambaye ameruhusiwa kusimama against my life. I believe in the name of Jesus. The Lord is visiting. The Lord is touching my life. I shall never be the same again. Praise be to the name of the living God. For Jairus ako pale. Sio kuja tuwe Jairus kidogo. Injini yako wapi? Umemrepresent. Sasa ni wewe umepiga magoti, unanibembeleza na nimeweza kukubali tuendanishe. Praise be to the name of the living God. Amekubali tuendanishe na mimi ndiye huyo Yesu. Lakini katika safari zangu niko na so many barriers ambazo tunaita barricades. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu wakati anapozuru hivi akitembea anakutana na mambo ya kwanza. Number one, umati mkubwa sana, hata siwezi kupita. Umati ndio hii na Jairus ako hapa anaendelea kunifuata nyuma, lakini umati ndio huu, wanagojea niweze kuwaongelesha. Mimi na represent Yesu naye ana represent Jairus. Kwa hivyo umati ni mkubwa na ndio huu na unasuiria niweze kwenda pale, lakini let me tell you, hata kama umati uko mkubwa, nitaendelea kumfuata Yesu mpaka atoboke kakitu katika jina la Yesu. Yesu anajaribu kwenda, lakini umati ndio huu. Watu wengine ambao ni wazito wazito, kuna Bartholomayo, kuna Peter pale, kuna Judas, kuna wengine ambao wanajaribu kuzuilia, lakini let me tell you brothers and sisters, when Jesus says yes, nobody can say no. I believe in the name of Jesus. Hata kama the crowd wanaendelea, ninaamini katika jina la Yesu nitaendelea kumfuata Yesu. Hata kama congregation ni kubwa, nikiangalia pande hii kuna umati, hapa kuna umati, pale kuna umati, lakini naendelea kumfuata Yesu.
Of the living God. Wakati anaendelea kunifuata namna hii, barricade namba 2, the woman with the issue of blood naye ameweza kutokea from Mark chapter 5 from verses 25 all the way to 34, verses 10. Na Yesu amesimama kana kwamba sijamuomba, kana kwamba hakusikia maombi na maombi. Praise be to the name of the living God. Mahali fasting imeshindwa, mahali prayers zimeshindwa, there is desperation. Hapo hamujasikia. Mahali maombi imeshindwa, mahali fasting imeshindwa, nitalala kwa Mungu in desperation. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo Jairus ananifuata, anapiga magoti, anajaribu kufanya mikono namna hii, lakini jamaa Yesu pale anaendelea kutenda miujiza. Anashindwa, haka kamama nako kametokelezea wapi? Kamekuja kuzuilia baraka zilizo zangu. Shaka baba. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kusikia atalia, atafanya nini? Nasikia kana kwamba ataitana mpaka anasikia. Angalia verses 25. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years. Naye Jairus anashindwa, kwa nini haukotokelezea siku ingine, unakuja saa hii? Glory be to the name of the living God. Lakini nataka kusema ya kwamba haijalishi ni nani ambaye amejaribu kuja kudistract my miracle, but I believe in the name of Jesus, my miracle is mine, my miracle is permanent, my miracle is guaranteed, my miracle is there in the name of Jesus. Touch your neighbor and tell your neighbor, neighbor, your miracle is there. Endelea kujipatia nguvu, endelea kufuata Yesu. Haijalishi milima na mabonde, haijalishi kukataliwa, haijalishi barricades, lakini kuna Yesu ambaye hawezi akashindwa. Yeye ndiye yule jana, yeye ndiye yule leo, yeye ndiye milele na milele. Yeye hacheleagwi, yeye anakuja wakati unapostahili. Yesu akatokelezea akamwambia Jairus, endelea kujipatia, endelea kunigojea. Sitachoka kugojea Yesu. Wale wanaomgojea Yesu ni kama mlima Sayuni, hawawezi wakatingizika, lakini wanasimama imara. Nitaendelea kumgojea Yesu. Maandiko inasema ya kwamba wanaomgojea Yesu wanapatiwa nguvu mpya, wanapaa juu angani kama tai. Hata wakati mashida ni mingi, wanaendelea kugojea. Praise be to the name of the living God. Jairus anaendelea kufuata Yesu. Yesu anaendelea kutenda miujiza, anaendelea kufanya mambo. Na mama ndiye huyu ambaye ako na the issue of blood for wewe sio mama, for 12 years. Praise be to the name of the living God. Yesu anamgeukia na wanaanza kuongea kana kwamba hana mtu ambaye amemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kufuata, endelea kufuata. Haijalishi ni miaka mingapi, lakini endelea kufuata. Haijalishi ni siku ngapi, lakini endelea kufuata. Haijalishi ya kwamba ni nani ambaye anakuzuilia, lakini endelea kufuata. Wanaomfuata Yesu hawawezi wakaaibika. Wanaomfuata Yesu hawawezi wakaachiliwa. Wanaomfuata Yesu hawawezi wakachekwa tena. Waweza ukachekwa sasa, lakini waambie ya kwamba come baby come, I'm still following Jesus, sitaweza kuaibika. I am speaking to somebody today who is waiting for this day. This is my day. It doesn't matter nani ambaye ananisuiria. This is my day. Jijaze kidogo, sema this is my day. This is my day. Haijalishi nani ambaye anajaribu kuja na muujiza wake, this is my day. Praise be to the name of the living God. Glory be to the name of the living God. Mama akaponywa, mama aliyekuwa na the issue of blood akaweza kuponywa, na Yesu akawa na time ya kuongea na yeye, kumpongeza, kumpatia high five na kumwambia mama, enda ukapone. Praise be to the name of the living God. Naye Yesu pale anashindwa. Weka verses 35. Weka verses 35. Mbali ya namba 3.
Tusome pamoja. 1, 2, 3. While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue's house who said, "Your daughter is dead." Kwisha maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mtu nimemfuata, yeye anaendelea kutenda miujiza na mimi naendelea kufuata. Guza jirani yako mwambie, haijalishi umefuata miaka ngapi. Endelea kufuata, endelea kufuata, usichoke, endelea kufuata na kujitia nguvu. Watu wa nyumba yake wakakuja. Kwa nini nyumba yake? Ili aamini vizuri ya kwamba hiyo mambo anaambiwa ni ya ukweli. Haijalishi umepata ukweli unakaa namna gani, but which report shall you believe? Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hivyo your daughter is dead. Sikia vile wanaongea na madharau. Sikia. Why trouble the teacher any further? Kwa nini msumbue mwalimu? Na mwana ni akua. Na mtoto amekufa. I wish najua kibaruya yote. O mwana avuire. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the name of the living God. Mama Karen, o mwana ovuire. Praise be to the name of the living God. Glory be to the name of the living God. Kwa hivyo sikiliza, hata kama kuna verses 35, hapo hapo kuna verses 36. Praise be to the name of the living God. Mimi sitaamini verses 35, ninataka kuamini verses 36. Hata kama uliambiwa uko na kansa, wacha kuamini hiyo, waamini verses 36. Hata kama uliambiwa uko na HIV and AIDS, wachana na verses 35, tuamini verses 36. Hata kama uliambiwa wewe ni bure, wachana na hiyo verses 35, amini verses 36. Praise be to the name of the living God. Niliwaambia kwetu tuliambiwa hatutatokelezea wapi, hakutalelewa hata kuku. Yaani watu wanawaangalia, wanaangalia na madharau, wanawahovia, hovering. Praise be to the name of the living God. Wanawaangalia, wanaona kwenu hakutatokelezea kitu, lakini endelea kujitia moyo. Sema hiyo ni verses 35, kuna verses 36. Praise be to the name of the living God. Haijalishi nani alisema, lakini hiyo ni barrier. Tunaamini katika jina la Yesu, hata kama ilisemwa ni kweli ilisemwa, lakini haitatoboa kwa sababu kuna verses 36. Hata kama ilisemwa, tunaamini in the name of Jesus, there is still a verses 36 in the name of Jesus. Praise be to the name of the living God. Hata kama niliambiwa nikiwa mdogo ya kwamba sitawahi panda ndege, wakati nilienda kule airport kukiwa asubuhi na mapema, nilijipiga picha nikatumia my sister, nikamuuliza huku ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyesema sitawahi panda alikuwa amekanyanga verses 35, nami nikiwa verses 36 nikaweza kujitokelezea pale nikiwa naambiwa kwamba praise be to the name of the living God. Nikiambiwa kwamba you are now boarding Boeing 707, anasema haleluya, niko verses 36. Haijalishi nani alisema, haijalishi nani aliongea, lakini aliongea akiwa verses 35, lakini kuna verses 36. Praise be to the name of the living God. Uliza kama yule aliuliza mwalimu wa Kiswahili, huku ni wapi? Praise be to the name of the living God. Hata kama alisema wewe ni bure, hata kama alisema hautatokelezea mahali, alikuwa verses 35, lakini verses 36 haikuwa imetokelezea. Glory be to the name of the living God. Kuna Mungu wa verses 36 na atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor. Soma verses 36. As soon as Jesus heard the word that was spoken. Sio wewe tu ulisikia, hata Yesu alisikia. Praise be to the name of the living God. Wale walisema utabaki kuwa tasa, waambie waliongea verses 35, lakini hata Yesu alisikia.
Waliokuambia kwamba hakuna mahali unaelekea walikuwa verses 35, lakini verses 36 inaenda kufika. Praise be to the name of the living God. Yesu akamwambia, do not be afraid, only believe. Praise be to the name of the living God. Hata kama wengine wamesonga kuliko wewe, usiwaangalie, only believe. Hata kama ulirogwa na waganga na wakakufa, wachana na wao, only believe. Hata kama watu wamekuashiria na unaona kana kwamba umefika mwisho, wachana na wao, only believe. Praise be to the name of the living God. Only believe, only believe, only believe in Jesus' holy mighty name. Kuamini ni bure, endelea kuamini. Praise be to the name of the living God. Hata kama waliongea hiyo yote, hiyo ilikuwa ni yao. There is believing. Praise be to the name of the living God. Hata kama walikuambia utabaki kuwa tasa, only believe. Praise be to the name of the living God. Shata karabaganda. Praise be to the name of the living God. Jairus ameenda hapa nyuma akiwa amenyenyekea. Mnamuona vile amenyenyekea. Angalia verses 37. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa wameongea, wale waliokuwa wameamini uongo. Verses 37, and he permitted no one to follow him except Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na wale ambao hawajaamini kile uliambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watafungiliwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the name of the living God. Kile uliambiwa amini, na wasipoamini wachana na wao, wafungilie nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Chairman, kuna marafiki utafungilia nje kwa sababu hawajaamini kile uliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. I believe in the name of Jesus ya kwamba the Lord is on the throne. The Lord is on the throne. Praise be to the name of the living God. Kuna wimbo iliimbwa asubuhi ikasema ya kwamba hata kama sijaona ninaamini anafanya kazi. Hata kama sijasikia ninaamini anafanya kazi. Hata kama hajatenda ninaamini anafanya kazi. Praise be to the name of the living God. Anafanya kazi. Yesu anafanya kazi. Anafanya kazi kwa familia yako. Anafanya kazi kwa maisha yako, anafanya kazi kwa watoto wako, anafanya kazi kwa biashara yako, anafanya kazi katika jina la Yesu. Hii kanisa ni kazi ya Bwana, anafanya kazi. Praise be to the name of the living God. I believe in the name of Jesus. If it were not for the Lord, ungelikuwa umeangamia. Lakini sasa anasema aliwaashiria wengine wote, akabaki na Peter, John and James. I wish I had time niweze kuanza kutafsiri. Nikwambie Peter inamaanisha rock, the strong, praise be to, na James inamaanisha prayers ama faith, and John inamaanisha love. Praise be to the name of. Ikiwa hauna hizi vitu hautaweza kuingia. Lakini wale walifungiliwa hawakuwa na upendo, hawakuwa na amani, hawakuwa na imani, wakafungiliwa nje. I believe in the name of Jesus, the time is coming and the time is now when your miracle is coming. You will not be together with some of the people. When your miracle is coming, the Lord anakuondoa ili aweze ku create an atmosphere for your miracles. The Lord anaondoa watu wa familia yenu ili a create an atmosphere for your miracles. I believe in the name of Jesus, the Lord is creating an atmosphere for your miracle. You shall not be left behind because the Lord is working. The Lord is on the throne. Praise be to the name of the living God. Verses 38. Then he came to the house of the ruler of the synagogue and saw a tumult. Praise be to the name of the living God. Thank God for Jairus. Hii ndio mambo itafanya nitende miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Jairus alikuwa anaenda akifanyia Yesu namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Thank you. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Then he came to the house of the ruler. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa wanasubiria wako wapi sasa? Tayari amefika.
Jina la Bwana lisifiwe sana. Haijalishi ni miaka mingapi amekaa, lakini anafika. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shaka tarabaganda. So verses 38 to 40. Praise be to the name. Then he came to the house of the ruler of the synagogue and saw a tumult and those who wept and wailed loudly. Verses 39. When he came in, he said to them, "Why make the commotion and weep?" Soma hapo pengine. Nani alisema wewe ni bure? Nani alisema hautapona? Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is saying the child is not dead. Glory be to the name of the living God. Haujafanyika bure kabisa. Kuna kitu ambayo imebakia. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Hata kama haujaona, there is something that the Lord is working behind the scenes. Glory be to the name of the living God. Hata kama nilifanya interview na nikaweza kuashiriwa, nikapatiwa regret 5, I believe the Lord is working behind the scene. Praise be to the name of the living God. Na hapa chini Yesu anafanya, kuna kazi ambayo inafanyika, na hapa behind the scene Yesu anakutembelea. Behind the scene Yesu anakupigania. Behind the scene Yesu anaangusha kila barrier, kila barricade katika jina la Yesu. Behind the scene there is something. I believe in the name of Jesus, as we are closing to another month, there is something that is happening, because the child is not dead. Your miracle is not yet dead. Oh, continue waiting for divine visitation, because your time has come. Katika jina la Yesu tunatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba sasa hautaweza kuashiriwa. Wale waliokucheka waambiwe ya kwamba glory be to the name of the living God. Waambie hata kama mti umekatwa, kuna tumaini katika jina la Yesu. Waambie katika jina la Yesu Kristo, wacha kunicheka wewe adui yangu, hata kama nimeanguka chini nitasimama tena katika jina la Yesu. Natangaza, this is my time, this is my time. The miracle is not yet over. Jesus is not yet over with me. Jesus is not yet over with you. I pray and I declare in the name of the Lord, there is a miracle. There is something cooking behind the scenes. There is something the Lord is doing. It is not yet over until Jesus says it is over. It is not yet over until the devils are crushed in the name of Jesus Christ. Until the Lord says it is over. Praise be to the name of the living God. I feel like dancing. I feel like shouting. I feel like wailing. Nasikia kupiga nduru moja kali sana. Niwaambie ya kwamba Yesu hajamalizana na mimi. Niko katika work in progress. The Lord is working. The Lord is working out miracles. The Lord is working out wonders. Mliokuwa mnafikiria biashara zangu zimekwisha, oh, the child is not yet dead. There is something that the Lord is doing. There is something that the Lord is working. I believe in the name of Jesus. It is now. It is now. In Jesus' holy mighty name. My time of visitation. It is now. My child is not yet dead. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza verses na. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka verses 40. Uone wale ambao hawakuamini. Ninapomalizia. Makashatakara. And they ridiculed him. But when he had put them all outside. Makashatarabaganda. Mimi napenda Yesu. Yesu hataki upuzi. Waliokuwa wanasuiria, Pastor Liz, waliokuwa wanakusuiria, Yesu anawakanyagisha nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna watu watakanyagishwa nje katika maishani mwako, katika Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyo aunti wenu ambaye anawatembeleaga wakati mmegomana, mmekutana kama watu kwa Christmas, anakuja na chodo ingine hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati muujiza utakuwa unafanyika, hatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeshawaiona wale watu ambao wanasema kulienda namna gani? Kulitendeka vipi? Na anaona kumetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafungiliwa nje katika jina la Yesu, kwa sababu ile muujiza Yesu anataka kufanya ni muujiza moja ambao ni serious. Praise be to the name of the living God. Barricade number 5, it was the mockers and the ridiculous. Praise be to the name of the living God. Lakini ninaamini katika jina la Yesu, the Lord is still on the throne, and I believe in the name of Jesus, He is still working. He is still working. My victory is here. I can hear the sound of the song that Paul sang in the morning. I can hear the sound of the victory in the name of Jesus, and I believe no one can bar this. No one can prevent this miracle from happening in the name of Jesus. No one can prevent my miracle of promotion. No one can prevent wakati Mungu ananiinua cheo. Praise be to the name of the living God. He took the father and the mother of the child and those who were with him, Peter, John and James, and entered where the child was lying. Hata kama ameng'ethia namna gani, Yesu anasema hajakufa. Ninaingia huko na ushindi. Nimesikia kuna sauti, hata kama sauti zote zilikuwa zimenyamaza, kuna sauti ingine ya mwana kondoo ambayo inasema ya kwamba kuna ushindi. Sauti ambayo inasema CMF inainuka. Sauti ambayo inasema this is a mega cathedral. Sauti ambayo inasema familia yako inasonga mbele. Sauti ya wachana na sauti zingine. Hizo sauti ni za wachawi na waganga na watu ambao hawaamini, lakini amini sauti moja ambayo ni ya Yesu mwana wa Mungu, ambayo inasema ya kwamba with Jesus all things are possible. In Jesus' holy mighty name, I declare in the name of Jesus, this is the day, this is the day of your miracle. Just believe and the miracle shall be born. Just believe and you will see the end. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo Jairus anaangalia na shughuli ya dirisha, anaangalia wale ambao walikuwa wanajaribu kumpinga, anaangalia kwa kamwanya, anashindwa ya kwamba nyinyi mlikuwa mnacheka, mtoto nimeambiwa hajakufa, tunangojea sasa tuone the next minute. Praise be to the name of the living God. Umeshawahi kuwa umefika mwisho, lakini kutokee mtu wa Mungu akwambia kwamba hii utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yule mzee tuliombea na Pastor Njoroge, kitabu imekuwa huko, ameenda kwa kila hospitali, lakini ni kana kwamba hawapati ugonjwa, hawapati ni nini, lakini sasa amefika mwisho, ameonyeshwa ni wapi atakapozikwa, na ni kana kwamba sasa maisha yao wamefikisha mwisho, lakini Yesu anasema it is not yet over. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the name of the living God. He took the child by the hand and said to her, Talitha kumi, which is translated little girl, little job, little business, little finances, little activities, little church, little, little, little. Praise be to the name of the living God. Say to you, arise in Jesus' name. Little ministry, I declare arise in Jesus' name. I declare in the name of Jesus, the time of your divine visitation, it has come, and now arise in Jesus' name. Haijalishi kana kwamba kabiashara kako unakaona hohehahe, kashike mkono, kaambie Yesu anasema Talitha kumi, little girl, arise and shine, for the light has come in Jesus' name. I declare in the name of Jesus to you and your family, to the little girl arise. Let that little business arise. Let that little activity arise. Hiyo kitu ambayo inafanya na mikono yako, maandiko inasema atabariki kazi ya mikono yetu, na mikono yako ndio hii. Na ashiria neema sasa, neema ya kuwa rise, neema ya kuwa rise in the name of Jesus. You have been dead, but right now you are rising. You have been dead, but right now the time of your visitation is now. In Jesus' holy mighty name, I release the grace in Jesus' holy mighty name. What was dead, it is resurrecting.
I declare divine restoration now in Jesus' holy mighty name. What you thought it was dead, there is alive again. There is restoration. There is new power. There is new grace. There is new anointing. There is new power in Jesus' holy mighty name, because Jesus is here, and wherever he went, he did good. I declare in the name of Jesus, arise now in Jesus' holy mighty name. Arise now, for your victory is now. Arise now, for your power is now. Arise now, for your miracles is now. Arise now. Wale waliokucheka sasa ni wakati wao waone Mungu akitenda miujiza, waone miujiza ikizaliwa, waone kazi yako ikizaliwa tena, waone kilichokuwa kimekufa kikizaliwa tena. Wengine wetu tutakuwa tunawaangalia tunashindwa, ashata karabaganda. Tunatangaza kwa jina la Yesu, your family is rising again. There is restoration. There is the sound of victory. There is the sound of restoration. There is the sound of power. There is the sound of greatness. The Lord is doing it again. Mahali kulikuwa kumekufa, tunatangaza sasa Yesu ako in the pipeline. He is doing a new thing. He is doing a miracle. He is doing a wonder. He is doing it in the name of Jesus. He is doing it in the name of Jesus. It doesn't matter the mockers. It doesn't matter the cheers. It doesn't matter the scornful men. But let me tell you, your miracle is now. Your time is now. Your little God is rising again in Jesus' holy mighty name. Yesu akatenda miujiza, akaambia kasichana inuka, na kama vile alikaambia, natangaza kwa jina la Yesu saa hizi, kama vile Yoshua aliona malaika aliyekuwa ametumwa kutoka mbinguni, who was the host of the army of Israel, alikuwa anakuja ili aweze kupigana vita vya miungu. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba saa hizi Yesu akaweze kutuma huyu the host of the army of Israel, the host of the Lord, aweze kuingia kwako na kishindo, aweze kuingia na vita, aweze kuingia na funjo, aweze kuangamiza ngome na nguvu zote za giza, aweze kuziharibu zote katika jina la Yesu, because this is your time. Ashatakarabaganda, hata kama imebakisha masaa ngapi, I believe in the name of the Lord. The Lord is touching somebody. The Lord is visiting a family. The Lord is visiting a business. The Lord is visiting you in the name of Jesus. I believe there is resurrection. I believe there is power. I believe there is glory. I believe there is greatness. The Lord is here in Jesus' name. And I believe this is your day. This is your time. This is your opportunity. This is your time. In Jesus' holy mighty name. The Lord is here. The Lord is working out miracles, signs and wonders in Jesus' holy mighty name.
I hear the sound. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound, sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. Glory to God. I hear the sound.
Yule ambaye ni kana kwamba mambo yangu yote imefika mwisho. It's like my situations zimeweza kufa. It's like that right now unaangalia unaona ya kwamba kabisa it's like wewe ndiye yule ambaye umefika mwisho, unaona kabisa kabisa ni kana kwamba njia zako zimeweza kugonga mwamba. Ah, this is your time, this is your time, this is your time, this is your time.
Sound of victory.
Nashukuru comes the word. Amen. We give God all the glory. Tunapatia Bwana shukurani, patia Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo. We give God all the glory. We give God all the honor. In Jesus name. Kuna wakati ambapo Mungu anakuja ili confirm his word. It doesn't matter. Barricade number 1, the large crowd. Barricade number 2, the woman with the issue of blood. Barricade number 3, the bad news that the girl is dead. Barricade number 4, the mockers and the jeers. But out of all that, Jesus appears. I believe in the name of Jesus. It doesn't matter whatever kind of a barricade ambao shetani alikuwa amekuwekea. It doesn't matter the barriers. Kuna wengine wenu ambao yale mambo mnapitia ni barriers tu zimewekwa kwa sababu ya kitu kikubwa kiko mbele yenu. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu aweza kuwa ametenda, na kwa hivyo unakuta ya kwamba there are some barriers. There is one brother called Newton hapa ambaye alikuwa anafanya kazi hapa, na baada ya siku mingi ametafutwa for 2 weeks, lakini hakuwa anapatikana until on Wednesday akaweza kuja akaniambia, mchungaji, I have a testimony kwa sababu umehubiri about divine visitation for this month, lakini nimeamini. Na wakati hakuwa anapatikana 2 weeks, tumejaribu kutafuta Newton hapa hapa pale pale, mpaka akasimama hapa mbele akasema ya kwamba I was full of rebellion. Hakuna kitu ya kanisa nilikuwa nasikia mzuri. Nilikuwa naona Mungu ameniachilia, nami nasikia kuharibu kazi yake yote. Mpaka mchungaji ukiniita nasema achana na mchungaji. Hata siku moja nampigia simu mara 3 akakataa kuchukua. Lakini wakati tulipomuita nikamwambia Pastor Njoroge kuja, Martin kuja, tumuongeleshe. Tukamuongeleshe kama mtoto wetu. Akarepent. Baada ya kurepent alituambia kwamba I was full of rebellion, lakini Mungu ameweza kunitembelea. Wiki mbili alikuwa anatafutwa na simu, hakuwa anapatikana. Wakati aliporepent alikuja akasema amepatikana na simu kutoka kwa chief. Chief anampigia, wametoka area moja, anamwambia nimekutafuta wiki mbili haupatikani. Kumbe rebellion can become a barrier. Bwana Yesu asifiwe sana. So, kwa hivyo wakati huo akatuambia nimepata kazi Runda, mahali ambapo napatiwa nyumba, napatiwa kila kitu na mshahara iko hapo kubwa. So I will be coming every Sunday. Hata sasa ameniandikia akasema kwamba there are some visitors who are coming, kwa hivyo akasuiriwa kuja, but on Sunday he will be here. Anasema kwamba mtakuwa na mshirika kutoka Runda. Sasa I will be coming all the way from Runda to Utawala for the service because this is where my miracle has been born. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hivyo just believe. Inaweza kuwa ni barrier ya kutoka kwako mwenyewe, ama ni barrier ya maisha, ama ni family patterns, ama maybe the evil doors, evil voices. Kuna The battle of the gods, kama vile Elijah kulikuwa na the battle of the gods, inataka kujulikana ni Mungu mgani ambaye ni mkubwa. Pengine uko hapa unasikia kwamba you have been having such kind of barricades or barriers, vizuizi kama hizo, na ndiposa maisha yako ni mark timing. Inua mkono wako juu mahali ulipo, tuombe katika jina la Yesu. Asante kwa hiyo mikono yote, asante, asante, asante. Naona mko wengi, hamtatoshea hapa mbele, kwa hivyo nataka kuwaombea kila mmoja mahali alipo, sitaki kuwaita hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tukaweze kuomba. Amini tu unapoinua mikono yako, simameni sote kwa miguu katika jina la Yesu. Sasa tusimame ili tuweze kuomba pamoja in the name of Jesus Christ. Let us pray. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea kila mmoja aliye mahali hapa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, haijalishi that evil door that has been opened by the enemy ili ikazuilie milango yako ifunguke, haijalishi the barricade that the devil has put on the way, haijalishi ni nini kimewekwa, haijalishi ni nini shetani amejaribu kuparade against our lives, haijalishi ni nini ambacho kimejaribu kuleta vizuizi, tunaomba na kutangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba vyote vinainama katika jina la Yesu. Tunatangazia vizuizi vyote vinavyozuilia familia zetu, vinavyozuilia maisha yetu, vinavyozuilia biashara zetu, vinavyozuilia our promotion, our elevation, our great glory, our grace, our next glory. We declare in the name of Jesus, everything else is bowing down in Jesus' holy and mighty name. Tunatangazia kila ngome ya shetani ikaweze kuinama. Tunatangazia vizuizi vyote vikaweze kuinama katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hakuna kuzuiliwa tena katika jina la Yesu. Nabarikisha kila mmoja na kutangaza vizuizi vyote viweze kuinama. I now declare you in the name of Jesus ready for the visitation of the Lord in the name of Jesus. And I declare you shall never be the same again in Jesus' holy and mighty name. Let the miracles happen. Let wonders happen. Let the Lord visit your house. By the time ufike kwako nyumbani, natangaza Bwana awe amefika mbele katika jina la Yesu. Tunasema ni asante. Ninaombea kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hii ya kwamba hili neno likafanyike kuwa lake katika jina la Yesu. Tunatangaza in the name of Jesus, every barrier against our marriages, every barrier against our businesses, every barrier against our lives, every barrier against our promotions, every barrier against our success, we declare in the name of Jesus that they are over in Jesus' name. Because wherever Jesus went, he did good. I declare divine visitation upon your family, upon your house, upon your business, upon your place of work in Jesus' name. And I declare you shall never be the same again. In Jesus' name we pray and we do believe. Amen, amen, amen. Patia Bwana makofi tunapomalizia. Ningetaka kuuliza ya kwamba uko hapa haujaokoka na ungetaka kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, nionyeshe kwa mkono wako mahali ulipo. Yesu akaweza kuingia ndani yako, akakuokoe, akakufanya kiumbe kipya. Inua mkono wako juu ikiwa unataka kuokoka, ikiwa unataka kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Hapa katika makanisa ya Kipentekoste tunaulizanga every Sunday mtu ambaye angetaka kuokoka. Hata mimi niliinua mkono siku moja na nikaombewa nikaokoka. Hata wewe waweza ukaombewa na uokoke siku ya leo, umkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako, acha kuogopa mtu yeyote. In Jesus' mighty name. Amen. Ikiwa hakuna, turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, vile ulivyo siku ya leo. Mwangalie, wacha kuogopa your neighbor, mwangalie vizuri, mwambie my neighbor, vile ulivyo saa hii, natangaza utembeleo, natangaza Yesu akutembelee leo. Hata kama situation yako iko namna gani, kile unaamini na kitendeke, sio kwa sababu ya nguvu zako, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu. Mwambie you will never be the same again. Never, never, never. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Chairman, tuimbe ile wimbo yetu